Sasa hivi yani ukiangalia bei yake kwenye 900 huko chaenda hicho na hakishuki. Mnaposema Sheikh Abu Khawla na msahau kushuka hivi kabisa. Yani 150 mfano ilikuwa mwanzo wachukua gunia zima weka ndani, sasa hivi 150 da Allahu musta'an. Yani matukio ya madogo madogo ya mwisho ilikuwa, mimi nakumbuka nilikuwa nasoma na watu shule, walikuwa wakipewa 50 watu watatu, 50 watu watatu, 50 kabisa watu watatu. Na hapo siku pengine kumetokea kuna mambo mengi shule ya gharama, unaweza kupewa pengine kaweza kupewa kama 60 hivi, unaweza zilikuwa zile sarafu zile kama 60 70, una gharama hapo upewe 100. Bali mimi nakumbuka mtu mmoja hizi yago ambazo watu wavunja wakawa na mamilioni ya mapesa, alikwenda zake yago asema lirudi 1500. Ago ya mwaka mzima hiyo 1500. 1500 sasa hivi ambayo hata chai mara hupati. Unajua magoni 1500 hupati chai. So ukiangalia yani maisha yaenda hayo na hayarudi yani. Sasa hawa wakataka wekewe bei, fasair lana, hebu tuwekee bei. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha huwa almusairu. Mtume akasema Bwana Allah ndiyo mwenye kuweka bei, alqabidu albasitu, ambaye yeye huyanyanyua mambo na huyashusha. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye huyanyanyua mambo na kuyashusha, sio watu. Arraziqu, ambaye yeye ndiyo mwenye kutoa riziki. Wa inni la arju an alqa Allah ta'ala wa laysa ahadun minkum yatlubuni bimadlamatin fi damin wala malin, na mimi na taraji nikutane na Allah subhanahu wa ta'ala na hakuna yote katika nyinyi ambaye anitaka mimi, kwa maana anitafuta kwa jambo la dhulma kwenye damu wala kwenye mali. Na jambo ambalo ni ajabu sasa hivi mtu kumwibia mtu kawaida. Allahu musta'an. Rawahu al-khamsatu illa an-Nasa'i wa sahahahu Ibn Hibban. Wa an Ma'mar ibn Abdullah radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Ma'mar ibn Abdullah kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yahtakiru illa khati'un. Kwanza mimbabi faida, hadithi ya nyuma hiyo tumeiona namna ilivyokuwa na kwamba haifai kuweka hadi mpaka maalum kwenye bei, haifai, bali atakiwa muuzaji auze kwa munasaba wa faida yake na hasara yake, auze yeye, sio kutokea mtu awapangie watu, sio sawa. Kwa sababu gani? Wewe hutouza kwa munasaba wa hasara, yani hutopanga bei kwa munasaba wa hasara ambao anaipata muuzaji, wala kwa munasaba wa faida. Utapanga unavyotaka wewe na utataka wepesi tu, kwa sababu wewe ni mnunuaji, si muuzaji. Sasa mwache apange yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ni muuzaji na muuzaji na mnunuaji hawapo katika khiari, ma lam yatafarraqa wa kana jamia. Hadithi inayokuja inasema Mtume sallam, wala yahtakiru illa khati'un. Alihtikar ni kule mtu kuzieka bidhaa ndani ili ifike msimu ambao hazipo bidhaa hizo, kwamba zitakuwa ghali kibei, alafu ndo ajiauze. Waswahili mwasemaje? Kulimbikiza bidhaa ili ajiauze wakati wa bei, wakati wa shida. Naam, wakati wa shida ambayo itakuwa ile kitu kinahitajika sana. Hivyo mfano sasa hivi, mfano itokee kwamba samaki wapatikana sana, kuna jamaa agharamika umeme tu kwenye mafriza tu agharamika umeme tu, yani mpaka kuna kipindi kwamba tayari sasa hapa samaki shida, hapa watoa sasa, auza bei ambayo ni adhaaf adhaaf, yani zaidi na zaidi, yani adhaafa mudhaafa, maradufu na maradufu zaidi ya vile ilivyokuwa hiyo bidhaa ikiuzwa ya samaki kipindi hicho. Sio sawa hivyo. Kwa hiyo hafanyi hivyo isipokuwa khati'un ay mudhnibun, mwenye kosa, mwenye madhambi. Khati'un ay mudhnibun au athimun. Rawahu Muslimun. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala an nabii sallam qala la tasurru al-ibla wal ghanama faman ibta'aha ba'du fahuwa bi khairin nadharain. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tasurru al-ibil, msilu limbikize maziwa kwenye viwele vya ngamia, wal ghanam, na mbuzi na kondoo. Atasriya rabtu akhlafi shati au naqa wa tarku halbiha hatta yajtami'a labanuha fayakthur, Ni kule kunini kufunga vile viwele zile chuchu za mbuzi zile na ngamia, huzikami wewe wala huzitoi maziwa mpaka yakusanyike maziwa yake. Sasa ikashafikia hatua hiyo, fayadhunnu almushari anna dhalika adatuha, kwa hiyo atadhania yule mwenye kununua maziwa, si umeacha siku nyingi, kwa hiyo akija kama siku ya kwanza vile pengine kapata ndoo mzima, kumbe ya wiki mzima, kumbe yajua kwamba yeye mnunuaji anaona kwamba haya ndio ya siku zote nitapata ndoo mzima, kumbe ya wiki mzima amewekwa ili aje auziwe, akiona vile anunue vizuri. Hivyo watu wanaona kwamba ni ada yake. Wa aslu tasriya habsu alma'i fi makanin hatta yajtami'a wa yakthur, na asli ya tasriya ni kule kuyazuia maji kwenye sehemu mpaka yakusanyike na yawe mengi. Kwa hiyo halifai. Wewe wanunua mbuzi, wana nimepata ndoo mzima mbuzi, ndoo mzima, wana si nitakuwa tajiri mpaka huyu mbuzi itakuwa yani akiacha kutoa maziwa ameshatajirika kukuza maziwa, kumbe yale ya wiki nzima au ya mwezi. Wana kila saa kwanza ukimtazama, yani ukimtazama tu maziwa yatoja na maziwa mengi kweli mbuzi. Kumbe mtu kayalimbikiza lengo aje kupigisha juu wewe, haifai hivyo. Sasa famani btaha baadu, atakayenunua baada ya kufanya hiyo atasriya, nunua kama ni ng'ombe kama ni mbuzi akanunua, fahuwa bi khairi nadharain baada an yahlubaha, atakuwa yeye yuko kwenye bora ya moja ya mitazamo miwili baada ya kumkama. Kwa maana ukishamkama na ukajua kwamba nimepigwa cha juu hapa ya maziwa ilikuwa sio ya siku moja, wewe uko kwenye moja ya mitazamo miwili, unatakiwa utazame moja kati ya hayo mawili. Insha amsakaha, akitaka atamzuia kwamba basi nishakubali, kashanipiga basi na yaishi tu utakubali hivyo. Wa insha raddaha, na akitaka atamrejesha huyo mnyama kwa mwenyewe. Wa sa'an min tamrin, na pishi moja ya tende. Hii pishi moja ni niaba ya yale maziwa uliyokama yale. Muttafaqun alayhi. Na ukishamrejeshea yeye kile ulichokitoa kama thamani ya kumnunua yeye akupe, usogora aache hapo sasa. Muttafaqun alayhi. Na hiyo Sheikh Fawzani akasema limadha sa'an min tamrin, kwa nini mtu apeleke pishi ya tende? Hadha muqabilu labani alladhi halabahu minha, hii ni mukabala wa yale maziwa ambayo kayakama yeye kwenye nini, kwenye huyo mnyama. Walimuslimin, na ana alima Muslim, walimuslimin, na ana alima Muslim, fahuwa bil khiyari thalathata ayyam, atakuwa yeye yupo katika khiyari kwenye baina ya siku ngapi? Tatu. Akaye amkague kweli haya ni ya siku moja au ni ya wiki haya, kwa sababu kuna watu wanadhuluma sana kwenye masala ya biashara na miamala yote hayo ni ya haramu, yameharamishwa. Ingawa ndio miamala ilikuwa inaonekana ya kijanja zama za kijahilia, kama tulivyoona jana, kila siku almukhabara, almulabasa, almulamasa, almuzabana, ilikuwa miamala yao yote hayo, almunabadha, uziana vyote hivyo. Sasa kuna hii ataswiria sasa. Wa fi riwayatin lahu allaqaha al-Bukhari, na kwenye riwaya yake yeye ambayo kaifanyia ta'liq, kaifanya kwamba ni muallaq al-Imam al-Bukhari, waradda ma'aha sa'an min ta'amin la samra, na atatakiwa arejeshe pamoja na huyo mnyama pishi ya nini? Pishi ya chakula, la samra, sio samra ngano, samra ay alhinta ngano. Qala al-Bukhari, na amesema Imam al-Bukhari, wa tamru aktharu, na tende hii ndio akthar sana, ndio iliyokuja sana kwenye kufanywa kazi, kwamba apeleke tende. Hadithi nyingine, wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala man shara shatan mahfalatan, kwenye baadhi ya chapa imekuja mahafalatan, hivyo ni baadhi ya maandishi. Atakayenunua mbuzi ambaye karumbikizwa maziwa, huyu ndiye ambaye kafanywa taswiri ya huyu. Faraddaha, akamrejesha, faliyarudda maha sa'an, basi na arejeshe pamoja na huyo mbuzi nini? Pishi moja hivyo. Na kadhalika wazada al-Ismaili, na amezidisha Imam al-Ismaili min tamrin, pishi ya nini? Ya tende. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abu Hurairah Allah amridhie, Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujanja huu sasa uliotokea ujanja huu kwamba hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam marra ala subrati ta'am, alipita kwenye kichuguu cha chakula, tunasema kumekusanywa chakula hivi. Na as-subra hiya at-ta'amu al-mujtami'u kalkuma, kama alivyosema Imam Hamid al-Faqi. Alipopita kwenye huo mrindikizo wa chakula, faadkhala yadahu fiha, akaingiza mkono wake, kama vile vinavyopangwa baadhi ya vitu kwa kuta kwamba kuna safleti alafu juu kumenyanyuliwa mchele juu, kama vile akaingiza mkono Mtume. Fanalat asabi'uhu balalan, vile vidole vyake vikapata na hali ya unyevu unyevu, umaji umaji. Juu ni mkavu, chini nini? Chini kuna umaji umaji kama vya ng'ombe hivyo, yani sababu ndo uhalisia. Nakumbuka rafiki yetu mmoja alikuwa akisema kwamba Waswahili bwana kama vya ng'ombe. Akasema hivyo, yaani juu wakavu chini wabichi, yani kwa maana wema alafu akigeukia waovu. Allahu musta'an. Faqala, Mtume akasema, ma hadha ya sahiba at-ta'am, ni nini hiki ewe mwenye chakula, nini hivi? Qala, akasema asabathu samau ya Rasulullah, iki chakula kimepatwa na mvua, kimepatwa na mvua. Faqala, akasema afala ja'altahu fawqa at-ta'ami kay yaraha an-nasu, hivi kwa nini hukujalia hicho kilichopatwa na mvua juu ya chakula ili watu wakione? Si kimeroa, ukiweke juu watu wakione, usijifanye mjanja. Mtume akasema man ghasha falaysa minni. Katika riwaya nyingine man ghashana falaysa minna, yoyote atakayefanya ghishi si katika mimi. Hiyo sio sawa kujitia ujanja. Hivyo hivyo pia na mengineo mengi katika mambo ambayo yanaonyesha dhulma. Au pengine wakuta wenda dukani, yani wenda dukani mchele ambao umewekwa pale uona ni mzuri, ukipiliwa mfukoni uende ukaangalia mweusi, alafu ule ambao uliowekwa kama kionyesho unang'ara. Ah, wajiulize ukakosea au vipi? Na kumbe ndio kusudi hivyo. Ndio hivyo, yani kakukia hivyo kashakupiga cha juu tayari. Sio sawa. Uislamu sio dini ya khiana. Wa an Abdullah ibn Buraida an abihi radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah ibn Buraida kutoka kwa baba yake amesema, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man habasa al-inaba ayyama al-qitafi, atakayezuia zabibu yale masiku ya mavuno, zatakiwa yazizuia, haziuzi, hata yabi'ahu mimman yattakhidhuhu khamran, mpaka ili ajiaziuze hizo zabibu kwa wale ambao wanazifanya kwamba ni pombe. Hapa atakapata madhambi hayo mawili. Dhambi ya mwanzo ni kuuza jambo kwenye kufanywa la haramu. Dhambi ya pili ni kule kupandisha bei. Ndio mfumo ambao tumeuona hivi. Faqad taqahhama an-nara ala basira, atakuwa huyu kauingia moto na hali ya kuwa anajua. Ala basira ay ma'a ilmin ala annahu yadkhulu an-nar, pamoja na kujua kwamba ingia moto na kauingia hivyo hivyo, hilo jambo sio sawa. Na jambo hilo ni katika nini? Ni katika kabairu dhunub, kama alivyosema al-Imam Ibn Uthaymeen faqihu al-asr rahmatullahi ta'ala alayhi. Rawahu at-Tabarani fi al-Awsat bi isnadin hasan. Tumesema al-Imam at-Tabarani ana maajim tatu, ana moja muhimu, ipi na ipi? Kuna hii al-Mujam al-Awsat, hii ni moja, al-Mujam al-Kabir, kisha wa madha al-Mujam as-Saghir wal-Awsat wal-Kabir, na hizo maajim tatu. Wa an Aisha radhiyallahu, ndio hadithi hii kuna kudhoofishwa hadithi hii kutoka kwa Aisha Allah amridhie, kutoka kwa Aisha Allah amridhie, qala amesema, qalat amesema Aisha. Wa an Aisha radhiyallahu anha, kosa kubwa ile kusema qala. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Aisha Allah amridhie amesema, al-kharaju bid-dhaman, al-kharaju bid-dhaman, al-kharaju bid-dhaman yani anna ma kharaja min shay'in min ghallatin wa manfa'a fahuwa lilmushtari Iwada ma kana lazimahu min dhamani almabi'i law kullifa. Anasema kwamba maana yake ile tamko al-kharaj kuita kodi, kwa maana kile kitakachotoka katika kitu katika kupata hasara au manufaa, hayo ni kwa aliyenunua, badali ya yale ambayo kaya yamemlazimu yeye katika dhamana kwenye kile kilichouzwa. Wewe umenunua kitu, kile kitu kikileta manufaa yako kwa wewe na kikiharibika ni chako wewe, ushanunua na hukuuziwa kibovu. Sasa soka ndio ile usogora mwingine, mtu akiharibu alafu akuletea kimeharibika bwana, ashakiharibu. Unaweza kumuuzia mtu kitu, mfano wakuta baadhi ya unaweza kukuta kesi pia, mtu akuuzia, mtu kauziwa simu, alafu simu apewa kabisa simu mzuri, yani mzima, akaa siku zote, alafu baadaye ile akasema hiki hata chaji, alafu kwambia alikuwa alafu ilikuwa anachaji kila siku, ushaiharibu tayari kwenye simu chaji, alafu atakujitia sogora. Kwa hivyo kikitokea faida, mfano simu imekuwa yapanda 4G sana, hiyo ya kwako wewe hiyo, mpaka yafikia 5G, maana kuna 5G pia siku hizi, 5G pia hiyo faida yako wewe, lakini ikija 1G yako wewe pia, si simu hiyo. Usitake ipande tu, hata ikishuka ya kwako wewe. Rawahu al-khamsatu wa dha'afahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa sahahahu at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah wa Ibn al-Jarud wa Ibn Hibban wal Hakim wa Ibn al-Qattan. Naam. Tafsiri yake hutafsiriwa kwa mafhumu. Faida na hasara ni kwa yule ambaye kachukua dhamana. Tafsiri kiufupi hivyo. Faida na hasara ni kwa yule ambaye kachukua dhamana yeye. Wewe ukishanunua kitu umedhamini na kujitolea kwamba hichi kitu cha kwako atakukimiliki, kwa sababu biashara yani ni muqabalatul mali bil mali ligharadhi tamalluki, ni kule kukabili mali kupitia mali nyingine, lakini kwa lengo la kumiliki. Huyo aliyemiliki huyo faida yake yeye, hasara yake yeye. Kama wakati anauziwa hiyo bidhaa hakukuwa na kufanyiwa khiana kwenye kufichiwa hasara. Kama kuna kufichiwa hasara, kama tulivyoona kule kwenye manhaju salikin wala tuliona pia mtu akipunjwa sana anataka hapa bwana, hapa ngoja rudi hapa. Wa an Urwa, hii hadithi inakuja kwa mimi ya 800, ya 700, 700. Hadithi ya 700 ambayo pengine inaweza kuwa pengine ishafika 800, kwa maana chapa nyingine zinatofautiana. Huku 800, 789. Allahu musta'an. Yani tumepishana hadithi 85. Sawa chapa, lakini hadithi 85 zote hizo 805. Haziafikiani kwa sababu chapa yangu mimi ni chapa ambayo nahisi yani imetofautiana wengi wengi sana. Allahu almusta'an. Kwa hiyo ndio hivyo. Wa an Urwa, lakini hivyo ni kwa sababu gani unajua? Ni kwa sababu ile tamko wa fi riwaya, kuna baadhi ya chapa yazingatia kwamba ni hadithi, lakini chapa yangu mimi haizingatii, ndio maana yangu ikawa ipo nyuma. Kwa wa fi riwaya haizingatii kwamba ni hadithi kwangu. Wa an Urwa al-Bariqi radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kutoka Urwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam a'tahu dinaran liyashtariya bihi udhiyatan au shatan, alimpa dinar ili akanunue kule mbuzi wa kuchinjwa kwenye idi ya udhiya ile, au akamnunulie mbuzi. Fashara bihi shataini, akanunua kupitia hiyo pesa aliyopewa yeye mbuzi wawili. Fabaa ihdahuma bidinarin, kwa dinari moja akanunua mbuzi wawili, lakini huyo mmoja huyo katika hao wawili ambao kanunua dinari moja akamuuza mmoja kwa dinari moja, kwa maana akapata faida kwa lugha fupi. Kadhalika faatahu bishatin wa dinar, akamjia Mtume na mbuzi mmoja na dinari moja. Fadaa lahu bilbaraka fi bai'ihi, akamwombea Mtume yeye baraka kwenye nini? Biashara yake. Ikafikia hatua fakana la ishtara turaban la rabiha bihi, ikawa kama lau kama atanunua mchanga basi atapata faida kwao. Anunue mchanga hivi auze atapata faida. Dua ya Mtume hiyo. Hayo makarama yote yalikuwa yanjia kwake. Haya uongo haya. Waqad akhrajahu al-Bukhari fi dhimni hadithin wa lam yasuq lafdhahu, na hakika ameitaja hadithi hii al-Imamu Al-Bukhari kwenye madhumuni ya hadithi hiyo hiyo, maana undani wa hadithi hiyo hiyo, nala hakutaja tamko lake, kuleta la tamko lake. Wa awrada at-Tirmidhi lahu shahidan min hadithi Hakim ibn Hizam, kama tamko ya kuonyesha kwamba hii hadithi ina shawahid mbalimbali. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam naha an shirai ma fi butuni al-an'ami hatta tad'a, amekataza mtume sallallahu alayhi wasallam kununua yale ambayo yapo ndani ya matumbo ya wanyama mpaka hao wanyama watakapo nini, mpaka watakapozaa. Sasa usinunue mimba, haifai. Ila kununua mnyama mwenye mimba tulisema nini? Yafaa. Hivyo hivyo. Sasa sio ukaambiwa kwamba mwanangu akizaliwa nitakuozesha, akizaliwa kiume. Yaani mambo mengine yani au kabisa, au pengine napanda muembe. Mtu hapa aupanda muembe akwambia mpe pesa akiota maembe hajakupa wewe. Na ndo anza kuupanda hapo. Allah, sasa kuna watu matapeli sana hapo, wanautapeli wa reja reja. Au mwingine kabisa, yani kabisa hapo ashangaa kwamba simu hii yauzwa. Lakini hapo hapo ile ya kuuzia simu kwanza, angoja niingie ndani nikakutia kwenye box. Ah, box la nini? Sina nataka tu simu, mimi nataka box, nataka simu. Tumepatana kuuziana box au simu. Kadhalika wa an bai'i ma fi duru'iha, na kuuza yale ambayo yapo kwenye viwele vyake. Viwele vyake. Viwele. Na viwele hapa labda akhi na akhi hapa. Na wewe pia ni kama unajua viwele, viwele unajua. Viwele. Yale matiti ya nini yale? Matiti ya wanyama yale. Asije kaambia kwamba yale maziwa yaliyo ndani nishakuuzia mpaka yakame haya maziwa kabisa ndio akuuzie. Wa anshira'i al-abdi wa huwa ahbiqun, na kumnunua ama kumuuza mtumwa na hali ya kuwaeka kimbia. Na mtumwa wangu akimbia, kwa hiyo mpe pesa akija nitakupa wewe wako. Mwenyewe kukimbia. Wa anshira'i al-maghanim hatta tuqsam, na kununua ghanima mpaka zitakapogawiwa. Hivyo au kabisa mwingine anasema mimi naona mtume kama kwenye zile ghanima pale atanipa pale. Zile ghanima atanipa, kwa hiyo nipe pesa. Akinipa tunakupa wewe. Wa anshira'i sadaqati hatta tuqbad, na kununua nini? Zaka. Zaka mpaka zitakapochukuliwa na ule mtu ambaye kapewa. Hapo ndio inakusudiwa uhalisia. Wa an darbati al-ghais, wa an darbati al-ghais, na kutoka maana darbati al-ghais, na darbati al-ghais alhayawanu alladhi yaghusu bahthan 'an at-ta'am, na wale ule mnyama ambaye huzama hivi kwa kutafuta nini? Chakula. Asa ad-dararu alladhi yuhdithuhu hadha alhayawan lilardi au almazru'at, asa yale madhara yale ambayo anayazusha huyu mnyama huyu katika ile ardhi ambayo yeye ndo azama, kama ni ng'ombe kule kufukua fukua, au kwenye yale mazao yenyewe, kuuza hayo yaliyopatikana katika madhara haifai. Na mengineo katika mambo ambayo yametokea ambayo kayazua huyo mnyama, mpaka pengine kafikia tu kuna mihogo yangu kule iliingiliwa na mbuzi, lete pesa nikuuzie. Sasa yule mbuzi kashaingia kashakwenda ila ila kashaharibu haribu, alafu anauzia nini hivyo? Au kaingia nguruwe, maana nguruwe ndio waharibifu zaidi wale. Wakiingia wale waharibifu wale. Rawahu Ibn Majah wal Bazzar wa Daraqutni wa bisanadin dha'if, na sanadi yake ni dhaifu.
Kununua
Na kuuza kile kilichoharibiwa na mnyama ambaye huzama kwenye ardhi au hufukua kwa lengo la kutafuta chakula. Kuna baadhi ya tafsiri nyingine tafsiri kwa mafungu, ukitaka tamko kwa tamko wapata tamko refu. Wa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud Allah amridhie amesema, hadithi hiyo tumeiona hapo dhaifu Amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tashtaru samaka fil ma'i, Msinunue samaki wakiwa katika maji. Hapa kuna vitu viwili, kuna wale ambao wanaliwa na kuna wale wa mifugo. Wale ambao wapo kwenye wanafugwa wale wana hukumu nyingine wale sio wale wakula, kwa sababu wale wakula wale sasa pengine kwamba umesema waniuzia, alafu pengine tumekaa juu sisi tunaona wale pale, wana wale, hebu nipe pesa nikuuzia, leo tutaona kwenye maji. Wewe sasa unajifanya na akili, lakini hapo umezidi. Sasa hebu waona wale nakuuzia wale hivyo. Lakini pia hata wale samaki wa kufuga nao, wale samaki wa kufuga nao yani utakuta ni si haramu, lakini hata ukitazama nataiji zile za kufuga wale samaki yani ni pambo tu hivyo basi, mtu atazama basi yaishe. Kwa sababu namkumbuka mtu mmoja aliwanunua kwa gharama, akawatoa bure, aliposema ni upumbavu, mimi nashaka nitaangalia tu hivi. Sasa upumbavu, nataka nitaangalia tu hivi. Kwa wale watu wa bure wote wananunua kwa pesa hivyo. Kwa hiyo ile kwa sababu ni katika mapambo, na asili katika mapambo ni halali, katika mapambo ni jaiz, lakini watu wakusudia wale kwamba wajua kabisa wale warukaruka wale popo baharini, alafu tuambiana kwamba yule anayeruka yule anayeruka yule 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 nakuuzia yule. Mchi Allah. Wewe mwenyewe mtaka hujampata, sio sawa. Ila hapa kuna hukumu nyingine pia ivuliwe na itolewe kwenye hili, kwamba kuna pengine mtu anaweza akasema kwamba kwenda baharini ukipata samaki fulani huko namtaka uniuzie, huu mwingine huyu sio nishakuuzia. Kwa tofauti kwamba akipatikana niuzie na nishakuuzia, tofauti. Akipatikana niuzie, wewe si umeshaika, wanasema umewekeza, lakini sio vile moja kwa moja kwa munasaba kwamba eti kapatikana hajapatikana moja kwa moja tu nini, tayari mimi ushanipa pesa wewe, tayari moja kwa moja toa pesa. Sasa baadaye hivyo hivyo asipopatikana kutoa pesa, mwenzake akwambia ndio ikawa ile bai'ul urbani ile tuliona jana ile, watanguliza pesa kwanza, ile bidhaa ukiimiliki uongezea tu, usipoimiliki ile pesa uliyotoa ndio hupewi tena. Sasa ikawa sasa utapeli huu, na sio sawa. Hadaa na zipo nyingi sana, na Sheikh al-Bassam kataja yeye kataja maelezo mazuri sana, japokuwa ni marefu, lakini acha tuyasome ili faida izidi kukaa sawa. Yadullu alhadithu ala nahyi an shira'i samaki fil ma, hadithi yajulisha juu ya katazo la kununua samaki kwenye maji. Wa illatu nahyi huna amrani, na ile sababu ya katazo hapa ni vitu viwili, kununua samaki kwenye maji. Ahaduhuma, moja kati ya hayo mawili, adamu alqudrati ala alhusuli alayhi wa taslimuhu lilmushtari, wa adamu taslimihi wa taslimihi lilmushtari, ni kule kutokuwa na uwezo wa kumfikia huyo samaki na kutokuwa na uwezo wa kumsalimisha kwa alinunua. Yupo kwenye maji, wampataje wewe? Hivyo wanaoenda kuwatega wako baharini, wawatega na kwa mbinu hawapati. Wewe upo juu huko, alafu ataka utoe pesa yani. Hivyo sasa, wathani, na jambo la pili, aljahlu bihi, kutokumjua huyo samaki, sababu akiruka tu juu hivi samaki wengine huwajui, aruka juu hivi waweza kuona wengine ndege, kwa sababu kuna samaki wengine akiruka juu kana ndege na mabawa hivi, fanya fanya hivi kabisa akiruka juu. Sasa kutokumjua pia, fa inna samaka bil ma'i alghamr majhulun ghairu ma'ruf, hakika samaki kwenye maji mengi hajulikani huyu. Kadhalika vile vile ghairu ma'rufi alqadri, hajulikani kiasi chake ni mkubwa kiasi gani, ukubwa pia hajulikani ukubwa na kiasi gani. Wa ghairu ma'rufi alhajmi, na hajulikani umbile lake yupoje. Wa ghairu ma'rufi an-naw'i, na aina yake hajulikani ni aina gani. Fahuwa majhulun, huyo samaki hajulikani samaki huyo. Fabai'uhu ghararun kabir, kumuuza samaki huyo ni hadaa iliyokuwa kubwa, ni hadaa. Kadhalika kaendelea kusema Wastathna alfuqahau samaka idha kana bima'in muhawwaz au mahwuz, na wamevua wanachuoni samaki ambaye yeye yupo kwenye.